Mimi naitwa Moses Peter Iyobo na ni dansa kutoka WCB Wasafi. Kazi yangu kubwa ni kucheza muziki. Yeah.
Okay. Labda utuambie kidogo Moze, kwa upande wa elimu umesoma mpaka wapi au imekuwaje?
Elimu nimeishia tu shule ya msingi, darasa la saba yani nimeishia.
Okay. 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 Mlikutana wapi na Diamond?
Diamond nimesoma naye shule moja. Shule ya msingi.
Kweli? Kumbe wewe ni schoolmate wake kabisa, darasa moja au shule?
Hapana, amenizidi madarasa mawili.
Alikuwa amekuzidi? Ah, alikuwa amekuzidi. Okay. Kwa hiyo baada mmemaliza shule, what happened?
Pale nilikuwa namjua tu kama yani vile wote kama Nasibu.
Nasibu.
Alafu baadaye tena nikakutana naye tena. Mimi nacheza, yeye anaimba, lakini bado yeye hajawa msanii hivyo, yani wala hajatoa akamwambia.
Wewe unacheza wapi hapo?
Mimi nacheza katika kundi moja liko Mwananyamala linaitwa Bombeso.
Ah, okay. Ulikuwa unacheza walikuwa na kwenye hoteli au?
Yeah. Hapana. Kulikuwa kuna kama mashindano fulani ya wachezaji na waimbaji. Yaani waimbaji wanashindana kivyao na sisi tunashindana kivyetu. Lakini mwisho wa siku mwimbaji akipatikana mshindi na mchezaji, wote safari ni moja.
Oh. Ah, okay.
Yeah.
Okay. Kwa muda gani sasa hivi uko na Diamond?
Kwa na miaka 5.
Ah, mna miaka 5. Okay. Hebu tuambie yule ambaye anatamani kuwa kama wewe na yeye anataka kuwa dancer. Ili uwe dancer, kuna vitu gani ambavyo unatakiwa uwe navyo kwa wakati huo?
Ili uwe dancer, yani usiwe kama mimi, awe zaidi ya kama mimi. Kikubwa ni mazoezi, nidhamu na kutokukata tamaa tu, kwa sababu kuna vitu vinakatisha tamaa.
Oh.
Yeah.
Hivi mnakuwa mna vyakula maalum mnakula au chochote, chips zege nini nini?
Chakula chochote tu, ila kikubwa ni mazoezi.
Ah, okay. Watu wengi wanaifahamu THT. THT ni kituo ambacho kinajulikana kwa vipaji mbalimbali, kuimba, kucheza, kila kitu, sarakasi and all that. Vipi na wewe ulipitia pale THT au?
Yeah, nilipita THT mwaka 2004. Nilikuwa THT pale.
Okay, kwa hiyo ulianza THT ndio ukaenda kule?
Lakini yani nilianza THT nikaondoka, nikawa mwenyewe. Baadaye nikarudi tena THT nikaondoka, ndo nikaenda kwenye hilo kundi lingine ambalo lipo Mwananyamala.
Ah, okay.
Yeah.
Katika ukuaji wako ulifikiria, unajua kuna ile mimi nilitamani kuwa labda lawyer au nani. Wewe wakati unakuwa ulikuwa unafikiria utakuja kuwa dancer?
Hapana.
Ulikuwa unafikiria utakuja kuwa nani au ulikuwa unatamani kuwa nani?
Maisha yetu ya Uswahilini unajua tu nisome, nije tu nipate kazi niendeleze maisha yangu, lakini hauwezi ukakaa ukasema kesho nitakuja kuwa fulani fulani fulani. Hapana, hivi vitu vimetokea tu.
Okay. Kwa kiasi gani dancing inalipa?
Inalipa kiasi kikubwa sana. Yani kwa kiasi kikubwa, yani ni kazi kubwa kushinda kazi zingine ambazo mtu anaweza kafikiria.
Okay.
Sababu nina vitu ambavyo nimevipata kupitia muziki, ningekuwa kwingine ningekuwa bado na viota mpaka kesho.
Okay. Unajua mimi nimekuita wewe kwa sababu ni kitu ambacho tunasema tunafanya inspiration, unawa inspire. Kuna watu wanatamani kuwa kama wewe, kuna vijana ambao wako maskani wanataka kuwa kama wewe Moze, umeona? Kwa yale ambayo mazuri unafanya. Mi nakusifia kwa sababu nimeanza kuwajua nadhani ni zamani sana, si ndio? Mnakuja nyumbani, ni mtoto ambaye mtoto mzuri, umetulia, una adabu, yani hamna kitu ambacho namsifia Moze. Kwanza kama mmegundua Moze ana aibu. Hapa kuna vitu nikianza kumwendelea kumuuliza atajifunika hivi sura, ana aibu. Kwa hiyo nikupe hiyo sifa yako. Kiukweli ni mtoto ambaye una nidhamu kupita kiasi. Sasa ili yule ambaye anakuangalia sasa hivi aweze kuona bana, kumbe na mimi naweza nikatoka, mwambie umefaidika nini bila kificho, kwa vile ambavyo unaona unaweza ukavisema. Umefaidika kitu gani na kitu gani kuwa dancer?
Kwanza kabisa nimejuana tu na watu wengi kupitia kucheza. Ya, mimi nimelelewa na mamangu wa kambo. Yaani mamangu alifariki nikalelewa na mamangu wa kambo. Nimemjengea mama nyumba. Yeah.
Wow.
Thank you.
That's good. Wapi huko?
Mwenyewe pia Kibamba.
Oh, maskini. Kwa mama yako wa kambo umemjengea nyumba na wako maskini.
Yeah.
Mungu akuzidishie. Umefanya kitu kikubwa sana.
Asante.
Unajua Kuna watu wana imani kama ukilelewa na mama Akambo, mama Akambo ana roho mbaya, mama Akambo sijui hivi, lakini wewe umeweza kuprove kama mama Akambo ni mama kama mama mwingine, amekulea vizuri, amekulea kwenye mazingira mazuri mpaka ukaona thamani yake, ukaamua kumjengea nyumba. Hongera sana sana sana.
Asante.
Kingine?
Kingine na kibanda changu mwenyewe lakini hakijaisha bado.
Kiko wapi hicho kibanda?
Kipo Kigamboni.
Wacha wewe.
Ehe.
Uko vizuri eh? Hongera mwaya, hongera sana.
Asante.
Hebu nikuulize, maanake tuna vitu vingi, kwa hiyo tuje kwanza kwenye mziki alafu tunakuja kwenye mambo mengine. Mbali na dancing, unafanya kitu gani kingine?
Kwa sasa hivi sina ninachokifanya.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo utakuwa dancer mpaka utu uzima au?
Hapana. Kuna vitu tu naviseti vikiwa sawa tu utaviona, lakini kwa sasa hivi sina ninachokifanya zaidi ya hiyo.
Okay, unafikiria kufanya nini? Yani okay, apart from hivyo ukishachoka kucheza unafikiria kufanya nini?
Wewe simama nitakwambia tu.
Eti wewe simama utaniambia. Mbona ulivyompata anti ukuja kuniambia mama?
Oho.
Siliwaambia kuna vitu ukimwambia Moze lazima iname. Ah, okay. Hebu niambie, kwa hiyo wewe ni dancer tu wa Diamond, hufanyi kwa mtu mwingine yeyote?
Ai, ikitokea yani kama mtu anahitaji kufanya na mimi, panapowezekana kufanya naye nafanya naye.
Ilishawahi kutokea ukafanya Diamond anaruhusu?
Yeye anaruhusu mtu kufanya na mtu mwingine.
Okay.
Yeah, ila haijawahi kutokea mtu kunifuata.
Okay. Kama isingekuwa Diamond labda yani kwa mfano labda Diamond sio ndio leo sasa hivi wewe ni dancer wa Diamond. Lakini kama isingetokea Diamond, labda mwanamuziki gani mwingine wa kimataifa au yoyote ambaye labda unge dream wewe kufanya naye kazi?
Hakuna.
Hakuna.
Ah.
Madensa wetu hapa Tanzania wanakosea kitu gani kiasi kwamba hawafikii malengo?
Yani kikubwa wao huwa wanakata tamaa mapema. Wanakata tamaa mapema yani, halafu hawajui kama ile ni kazi kama kazi nyingine, huwa wanafanya tu kwa sababu ya muda huo, au wanafanya tu labda kwa shida zao na nini, afu wanaamua tu yani kama hii nafanya na kuna vitu vyangu vingine nafanya hapa kama napita njia. Hilo ndo tatizo kubwa.
Okay. Na kwa Diamond una mkataba wa muda gani?
Hapana, hakuna mkataba.
Ah, hamna mkataba.
Hapana.
Sasa mnalipanaje?
Tukimaliza show tu.
Una nilipe nisepe.
Ehe.
Ah, na zile safari sema umejitahidi. Passport yako si ina stick?
Na pasipoti mbili.
Una passport mbili. Nchi gani ambayo mlienda alafu mkafanya, yani unajua kuna ile show mnafanya alafu unasema hii kweli ilikuwa bonge la show?
Show tunafanya nzuri tu kote, lakini mimi binafsi napenda tu nikisafiri nikiwa Amerika. Yeah, nafurahi tu nikiwa pale.
Kwa sababu wakati wa utoto nadhani hiyo ndio nchi ambayo kila mtu anafikiri natamani kwenda Marekani. Sasa huku kitaa washikaji vipi, unawacheki?
Nawacheki.
Mbona unawacheki kitaa au ndio umewatosa tena ushatoka?
Nawacheki, sijawatosa. Tuko nao pamoja.
Hujawatosa. Una dada zako, wadogo zako?
Yeah, na wadogo zangu wawili.
Kwa hiyo wewe ndio kama baba wa familia.
Eh.
Okay. Kwa hiyo wewe ni baba wa familia kwenye mlikozaliwa, alafu ni baba wa familia wa watoto wawili au una watoto wangapi?
Yeah. Wawili.
Mama mmoja au?
Watoto wawili, kila mtu na mama yake.
Okay. Huyo ndo Moze bwana. Namuonea huruma. Ehe, sana. Unajua Moze, sawa wewe ni dancer kwanza kabla sijaenda huko na mimi na umbea wangu. Kuna kipindi nimeona kulikuwa kuna video kama Fally alikuwa anawataka mfanye naye sijui show au mlikuwa mnamfundisha show. Kati ya Fally au Mr Flavour, sina kumbukumbu vizuri ni nani alikuwa kati yao.
Alikuwa sio anatutaka. Ile style tuliocheza kwenye Sankoro, yeye pia anacheza kwao. Lakini sasa yeye anacheza kivyake na sisi tunacheza kivyetu. Kama ile clip ushaona, sisi tuko tunamuonyesha tunavyocheza sisi na yeye anacheza kama anavyocheza yeye.
Oh. Kwa hiyo yeye alivyoona nyinyi mnacheza ndio akawafuata kuwauliza.
Yaani kuja kwake ni kama anataka kutufundisha vile anavyocheza yeye, wakati sisi tunacheza Design yetu.
Kwenye mkamgomea kama namuona hapo tena Diamond kama namuona keshaweka hapo Kagoma.
Ehe.
Kwa hiyo nyinyi mnafanya kama mnavyofanya nyinyi wenyewe, si ndio? Hebu niambie unapata usumbufu gani baada ya kuwa star?
Kikubwa matusi tu Instagram.
Matusi wanakutoka nini?
Si kwa sababu ya kuwa huko.
Kuwa huko wapi huko?
Mama Kuki.
Eh?
Yaani matusi ni kwa sababu ya Mama Kuki ya.
Kwa Mama Kuki raha eh? Ah, okay. Kwa hiyo watu wanakutukana kwa sababu ya anti. Kwa hiyo unahisi kuwa na anti kumekuongezea maadui au kimekuongezea marafiki?
50-50. Yaani kuna upande mwingine nimezidi kukua kwa sababu nipo na yeye, afu kuna upande mwingine ni tatizo, yani unajua we mtoto unafuata watu wazima na nini, mimi sioni utu uzima wake hata hivyo.
Wacha we. Eh? Kupendwa raha. Namsikia mwenzenu. Kwa hiyo okay, wanakutukana wanakwambia wewe mtoto kwani unatambaa?
Mnabemendwa sijui nini.
Maana mzee Majuto hapa naye nilikuwa kuna siku akaniambia mtoto, kwani mimi natambaa eh? Kwani unatambaa Moze?
Hapana.
Hebu niambie ilikuwaje wewe na anti?
Ilikuwaje?
Yaani mlianzaje? Yaani unajua Moze, yani mlianzaje? Yaani ilikuwaje ikatokea hivyo mpaka mkaanza mahusiano?
Mimi na Makuki yani sisi tulikuwa tuna show.
Bwana, sikiza kidogo. Hakuna kitu kizuri kama ukizaa. Mwenyezi Mungu amjalie kila yule ambaye analihitaji la kuzaa kuwa na mtoto.
Hey.
Wallahi lazim. Unajua kwa nini nimesema hivyo? Tushazoea mimi namuita anti anti anti, lakini mmegundua Moze anamuita nani anti? Mama Kuki. Yaani umeelewa? Mama Kuki. Yaani unajua ni sasa mimi kuna watu wengine hawezi kuniita Mboni, ataniita Mama Miran. Umeona? Yaani ni kweli. Kwa hiyo unaona mimi nimekazania tu anti anti mwenzangu Mama Kuki, Mama Kuki. Ehe, mlikutana wapi? Hapo si bado ulikuwa Kuki hajazaliwa. Ulikutana wapi na anti?
Tulikutana South Africa. Yani sisi tulikuwa kwenye show ya MTV, yeye alikuja na rafiki yake tu, alimsindikiza rafiki yake.
Ah, nakumbuka ile enzi za madame. Ehe.
Alimsindikiza rafiki yake. Yaani tukaanza tu kuzoeana huko. Baadaye tukabadilishana namba za simu.
Sasa mimi naomba nikuulize, nani kwani alianza kumuongelesha mwenzake kimapenzi mapenzi?
Aha. Hamna kuongeleshana kimapenzi. Yaani tulikuwa tu washikaji. Alafu baadaye vitu vinabadilika tu taratibu. Tukajikuta tayari yani.
Vimebadilikaje? Yaani sio je, napenda kujua yani vilibadilikaje yani?
Yaani vilibadilikaje? Automatically, yani taratibu tu, mambo vipi, uko wapi? Nipo sehemu fulani. Naweza kukuona hivyo, yani baadaye vikabadilika taratibu.
Sawa, nani kaanza hizo? Yani uko sehemu gani? Naweza nikakuona nani kaanza hivyo?
Mimi.
Wewe. Wewe kumbe mambo ya aibu. Mimi najifanya wewe una aibu, kumbe kuna sehemu zako mwanangu na wewe, lakini umenifurahisha sana kwa sababu mtu anaanzaje kukwambia eti yule mkubwa, mkubwa ana nini?
Aha.
Kwani anti ana watoto 50 ananyonyesha?
Hapana.
Eh? Kwa hiyo ndo mkaanza penzi lenu hivyo. Familia ilikuwa nasemaje kwa upande wako?
Upande wangu? Kwa upande wangu hakuna tatizo kwa sababu mimi